Wanajiandaa tu na safari. Nani anasafiri, nani anabaki, nasubiri mazoezi ya leo ya mwisho ndio atakayeamua nani anakwenda, nani anabaki, lakini wote wako safarini.
Na mwamuaji ni Benchika.
Benchika akishirikiana na Selemani Matola,
Kwa maana Chama anaenda, Saido anabaki, huyo anaenda.
yeye ndo atakayeamua. Unajua safari huwa hatusafiri wachezaji wote. Yes, kwa sababu una wachezaji 30, huwezi kusafiri nao wote sababu huwezi kuendi kuwatumia. Kwa hiyo kuna ambao wanabaki, wale ambao hawapo kwenye program ya mchezo, na wengine ambao wapo kwenye program ya mchezo wanasafiri wanakwenda kuipigania Simba.
Sawa. Ahmed, umeeleza vizuri. Kuna mtu aliniambia ukikutana na meneja habari na mawasiliano wa Simba nisaidie kumuuliza hili. Kuna taarifa ule jamaa wa Mbagala ulimtafuta.
Hapana, simtafuta.
Hamjaongea?
Sijaongea naye.
Basi itakuwa za uongo.
Uongo, uongo. Niongee naye nini sasa?
Kwamba muyaweke sawa. Masuala ya mawe mawe siwepo. Una ruti zako kule Mbagala zinakwama.
Mtu mdogo sana yule. Mtu mdogo mno yule.
Atishike kama maji.
Of course ana hasira na ana haki ya kuwa na hasira kwa sababu timu haikumpa furaha, na unapokuwa na hasira unasema chochote na wanasema kutukanaye kuchaguli tusi na wanasema ukiwa na hasira sana basi funga mdomo wako, kwa sababu unaweza ukaongea usiotarajia kuzungumza. Kwa hiyo yamezungumzwa mengi, lakini yote kwa yote sisi tunafahamu wale tiba yao ni nini. Wale tiba yao ni ushindi, na ndio maana tumeleta Benchika.
Ndio.
Tunaamini kabisa wakitapata ushindi wale watu, na wale watu badala ya kupopoa mawe wanakuletea maua.
Wanakusifia.
Kwa hiyo jukumu letu sisi ni kuwabadilishia wale watu, kuwatoa kwenye hasira, kuwaleta kwenye furaha. Na furaha wanaanza kuipata insha Allah Jumamosi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Yeah.
Sawa. Watani wanadai kwamba wanakwenda kuombea radhi kule.
Nini?
Wanakwenda kuombea radhi Mbagala. Leo tunavyozungumza mimi na wewe hapa. Wanakuwekea sawa kule, hali ya hewa vizuri.
Sawa. Sawa.
Unapokea
Kitu gani?
msaada wao.
Sihitaji msaada. Mimi na jeshi la mtu mmoja, mimi najitosheleza
Hao ni jeshi ya mtu mmoja.
Mimi nimewatuliza wa Misri nyumbani kwao.
Kimya.
Kimya amekaa ametulia. Sembuse watu wa Mbagala. Wanangu kabisa wale.
Wanao damu. Sawa. Bwana kuna kabla sijamaliza Ahmed. Kuna mtu ameniambia pia anatamani na wewe kuona siku moja umevaa msuli.
Msuli anavaa mtu ambaye ametoka suna.
Okay.
Yaani ametoka suna juzi juzi, kidonda kijapona, ndo anavaa msuli.
Kwenye story yako ya maisha mpaka leo hujawahi kuvaa?
Msuli. Wakati natoka suna.
Basi. Wewe sio mtu wa pwani.
Suna sunajua.
Najua.
Ndo ile ukitoka kupata suna ndo unavaa msuli.
Kwa ajili ya kukinga.
Kidonda kisipate tabu. Sasa huwezi jua watu wale wewe, obviously.
Kwa wale wanavaa misuli wote wametoka.
Nakuhakikishia. Nakwambia.
Kwa sababu wako wametoka sunna.
Probably.
Mimi nitamuuliza. Nitamuuliza.
Sawa.
Nitamwambia bwana Ahmed anasema umetoka sunna ndio maana unavaa misuli.
Sijui lakini napofahamu. Nafahamu.
Sawa. Mara ya mwisho nazungumza naye aliwahi kuniambia siku moja Jwaneng Galaxy mtindo wao wa kucheza ni cross afu anapiga vichwa. Mara ya mwisho yeye akiwazungumzia Jwaneng Galaxy ambao nyinyi mnakwenda kukutana nao tarehe 2. Tarehe 2 hiyo hiyo wao wanakutana na Al Ahly ambao nyinyi mmetoka kucheza nao kwenye mchezo wa AFL. Ahmed, wewe ni mwanamichezo. Upo kwenye kiwanda cha mpira. Nataka kidogo tuzungumze kuhusu mchezo huo. Karata yako ni
Mchezo gani?
Ahly na Young Africans.
Mimi bwana huwa siwashwi na pilipili ya shamba. Yaani mimi hapa. Yani sijui umeelewa eh?
Nakuelewa?
Yaani pilipili ya shamba huwa hainiwashi. Yaani kwamba kitu kisichonihusu huwa sihangaiki nacho.
Kikuhusu.
Kwa mimi hapa ninahangaika na Jwaneng. Ni kwa namna gani nitampelekea moto Jwaneng pale pale nyumbani kwao. Kwa siwezi kuhangaika na vitu vingine.
Kwa mchezo wao ufuatiliwe.
Kingine ambacho kinaweza kikanishughulisha pengine ni Wydad na ASEC. Kwa sababu nina interest nao.
Kundi moja.
Naombea draw pale.
Mimi nikimnyoa, ngoja kwanza simu ya maana.
Tupokee simu hii.
Angel. Niambie malaika.
Ukuje basi ukiwa unakimbia.
Ah basi.
Be?
Nakuja, niko hapo.
Ah,
5,000 6,000.
16 au
Haya poa. Nipo hapo.
25 50,
Eh?
25 50 right.
Sawa.
Sawa. ASEC na Wydad.
Yeah, ASEC na Wydad naitaka sare hii mechi. Ikiwa sare manake ASEC anakuwa na moja, Wydad anakuwa na moja. Mimi namtumbua Jwaneng pale. Naongoza kundi.
Uko juu kilele.
Nakuwa na 4, Jwaneng ana 3, au huko anashika mkia na moja moja. Kwa hiyo mechi ndio mimi inanishughulisha kweli kweli. Mengine haya siyajui.
Okay. Kwa Ahli kuja Bongo sio shida zako. Okay.
Hata sijui anakuja lini. Anakuja kufanya kitu gani?
Kucheza mechi ya ligi ya mabingwa dhidi ya Yanga tarehe siku hiyo ambayo nyinyi mnacheza.
Ah, okay.
Na wanacheza siku hiyo Benjamin Mkapa.
Mimi nawaza yangu. Mimi pilipili ya shamba huwa iniwashi.
Sawa.
Ahmed, ulikuwa na raha kiasi gani juzi bwana tukakuona unaimba tuna imani na Benchika?
Oya, oya, oya. Bana yule Benchika nyinyi.
Ulikuwa kwenye gari umekaa na raha zako tu kama kuimba.
Haki ya Mungu, yule Benchika ndugu zangu ni wahadithie. Kwanza kila Mtanzania anatakiwa kutushukuru Simba Sports Club. Tumefungua milango ya makocha wakubwa kuja Tanzania. Manake ni kwamba tumeifanya Tanzania iaminike. Unajua wewe kwa mfano naweza nikakuchukua nikakupeleka labda Lidumbe.
Lidumbe ni wapi?
Lidumbe kwetu sisi. Ukaishi Lidumbe. Ukakataa kwenda kuishi Lidumbe kwa sababu mazingira hayafanani na wewe. Sijui umenielewa eh? Lakini wewe ukienda Lidumbe, maana yake unashawishi na watu wengine wakubwa kama wewe Diego waje waende Lidumbe. Yani Lidumbe inapata kuaminika. Ah, kumbe Lidumbe, yani Hussein anaweza kaishi Lidumbe. Maana yake hata mimi naweza nikaishi Lidumbe. Sijui umenielewa eh? Sasa kumleta Benchika Tanzania, kocha kama Aliou Cisse kwa mfano, anaona kumbe hata mimi naweza nikaenda Tanzania kwenda kufanya kazi.
Anavutiwa.
Kama Benchika amekwenda, maana hata mimi naweza kwenda kufanya kazi. Kocha kama nani mwingine kwa mfano, kama makocha wengine wakubwa wakubwa Afrika hapa. Maana yake kumbe inawezekana basi. Benchika amewezaje kwenda Tanzania? Basi kumbe Tanzania inaaminika. Kwa hiyo Tanzania inaaminika sasa na makocha wengine wakubwa kwa sababu ya Simba kumleta Benchika. Ndio maana nasema kila Mtanzania anatakiwa kutushukuru sisi Simba Sports Club kuweza kumleta Benchika. Na sio tu Benchika, yani peke yake tu Benchika, tumeleta pea kamili Benchika na wanaye, watu wake wa karibu.
Ya kwake. Watu wake wa karibu.
Na kuna watu walisema hamtaweza kumudu mshahara wao.
Hao ni watu wajinga, hao ni watu wajinga. Na mimi nilikuwa nawasubiri tu eti Simba haiwezi kumlipa Benchika. Benchika ametaka mshahara mkubwa. Sisi Simba Sports Club tuna hela ya kununua nchi.
Ya kununua?
Yaani kama kuna nchi inauzwa, Simba tuna uwezo wa kununua hiyo nchi.
Mnanunua.
Yaani kama kuna nchi inauzwa, narudia tena, kama kuna nchi inauzwa, Simba tunayo hela ya kwenda kununua hiyo nchi. Sembuse hela ya kumlipa Benchika. Kwa hiyo watu walikuwa wanajitoa akili kwa sababu hawajui benki akaunti yetu inazungumza kitu gani.
Simba iko hela.
Oh, hawezi kumlipa Benchika. Benchika anataka mshahara mkubwa. Benchika anakuja na wasaidizi wake. Benchika sio kocha mkubwa. Benchika sio nini. Sasa tumewafunga mdomo. Sasa hizi hawazungumzi chochote. Wanaona aibu wao na familia zao. Tumemshusha Benchika, tumemshusha msaidizi wake anaitwa Farid Zemit, tumemshusha technical bench nani fitness coach anaitwa Kamal Bojnani. Tumewaleta wote, wanaona haya wamefanya vibaya. Simba hatuna shida na fedha, waambieni watu. Simba hatuna shida na fedha. Simba fedha sio shida zetu, sisi tuna shida na pumzi. Hela zipo za kutosha, tunaweza kumleta Benchika na kocha aliye juu ya Benchika, ili mradi tu tukajiridhisha kwamba anaweza kuendana na falsafa zetu, anashuka Simba Sports Club, Benchika yule pale.
Kwa hiyo kuna uwezekano Simba siku moja ikafanya maamuzi ya kuingia Sundowns pale na kutingisa ile benchi la ufundi.
Rulani Mokwena.
Kutikisa ile benchi lija.
Mimi nakwambiaje wewe?
Ni mambo madogo kwenu.
Ni vitu vidogo mno, vidogo mno. Ni we sisi tuna hela.
Sio shida zenu.
Hela. Ha?
Sawa, semaji, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana bwana.
Asante sana. Huyo ni Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa Simba. Tumezungumza mengi kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy utakaopigwa Botswana na mengi kuhusu ya kimichezo ambayo yanaendelea kwa sasa. Naitwa Diego, picha na Kopa Zuberi Sotman. Asante na kwaheri.
Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.